Watazamaji mnaotufuatilia katika vipindi vyetu vya Morning Light ambavyo vinawajia kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgal, naomba niwasalimu leo katika jina la Yesu Kristo, nikimshukuru Mungu kwa kuamini kwamba wote mmeamka salama na sisi pia tumeamka salama, tunambariki Bwana. Na asubuhi ya leo kuna kitu chema ambacho Mungu wa mbinguni ametuandalia, na mimi niko tayari kushare pamoja na wewe, na imani yangu kubwa ya kwamba Mungu wa mbinguni anakwenda kugusa maisha yako kwa kiwango cha pekee kabisa. Nikiwa najua na kutambua kwamba kuna wengine kwa sababu ya mapito mbalimbali, na wengine hata usiku wa leo inawezekana mambo hayakuwa mazuri, ameshaanza kupoteza dira, ameanza kupoteza uelekeo. Lakini unahitaji kusikia neno tu moja la Mungu likurudishe kwenye uelekeo, likurudishe kwenye dira. Na huo ndio ujumbe ambao nataka kuhubiri katika asubuhi ya leo, kwamba ukipata neno moja tu la Mungu litakurudisha kwenye dira. Ukipata neno moja tu la Mungu litakurudisha kwenye dira. Ndio kichwa hicho cha hicho ninachotaka kusema, na tutasoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Biblia inasema, malaika wa Bwana akaenda kaketi chini ya maloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha mikono machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Biblia inazungumza habari ya mtu aliyekuwa amekutana na mambo magumu tena asiyotarajia. Kwa nini nasema asiyotarajia? Alikuwa na wazo lingine na taraja lingine. Alipitia historia ya masimulizi ya baba zake na babu zake, wakisimulia namna mkono wa nguvu wa Mungu ulivyowatoa Misri na kuwaleta mpaka nchi hiyo ya Kanaani, ambayo wakati huo kijana huyu alikuwa anakaa sasa. Akaamini kwamba masimulizi yale, uweza ule mkubwa wa Mungu, matendo makubwa ya Mungu ambayo yanasimuliwa na baba zake na babu zake aliyotenda kuwatoa Misri kwa mkono wa nguvu, yataendelea muda wote yakidhirika kwa namna ile ile. Lakini wakati huo akawa naishi kwenye wakati usiofanana na hayo matarajio. Kama ambavyo nafahamu kuna wengi mnaonisikiliza sasa ambao mnaishi kwenye wakati usiofanana na matarajio mliokuwa nayo. Wengine kwenye masomo, wengine kwenye huduma. Poingia kwenye huduma, matarajio mliokuwa nayo na mambo yalivyo sasa hayafanani. Mlipoenda kwenye ndoa, matarajio mliokuwa nayo na mambo mnayokutana nayo sasa hayafanani. Mlipoanzisha biashara au kilimo au miradi yoyote mbalimbali, matarajio mliokuwa nayo na mambo yalivyo sasa hayafanani. Na wengine walienda kwenye hata siasa, matarajio waliokuwa nayo na mambo yalivyo sasa hayafanani. Wengine mkawa na marafiki, matarajio mliokuwa nayo sasa na mambo yalivyo hayafanani. Wengine mkaenda kwa wajomba zenu na ndugu zenu na jamaa zenu, mkiamini kwamba mkifika kule mtakutana na yale na yale na yale. Lakini mlipoenda mambo yalivyo sasa hayafanani na matarajio. Nataka kuzungumza habari ya kijana ambaye alikuwa na habari ya Mungu wa Israeli Alivyosimuliwa matendo yake na ukuu wake na mambo anavyoyaona, matarajio hayafanani na mambo yalivyo. Na sasa amebadilisha uelekeo, ameshahama dira. Mungu alimsababisha azaliwe na kuna kusudi lake ambalo Mungu alimwandaa kwalo, lakini sasa ameshaondoka, hayuko hapo. Mungu anakutana naye, anamwambia neno moja ambalo ningetamani asubuhi ya leo liwe neno lako. Anamsalimia. Salamu anayosalimiwa na Mungu haifanani na salamu anazosalimiwa na rafiki zake na ndugu zake na jamaa zake na watu wengine kunapokucha asubuhi. Huyu mtu wamekutana tu, huyu ameketi chini ya maloni, kumbe ni malaika wa Bwana. Huyu malaika wa Bwana anamsalimia huyu kijana kwa salamu, hakuitarajia kusalimiwa hivyo. Anamwambia, anamsalimia hivi, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Ndio salamu anampa. Anamsalimia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Kashangaa, haya sio niliyotarajia. Mimi huko nimeshahama. Habari ya kwamba naweza kuishi ndani ya kusudi la Mungu tena, huko nimeshahama. Mapito yameshanihamisha. Sitazami huko tena. Sitazami kwamba naweza kuwa na Mungu ambaye anaweza kuwa pamoja nami. Hilo jambo silitarajii. Huko mtumishi wa Mungu nimehama huko, siko huko tena. Sitarajii kwamba naweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza kutegemewa kuwa wa maana kwenye hii jamii. Huko nimeshahama. Kwamba naweza kuitwa shujaa, huko nimeondoka, siko. Nimeshahama. Mapito yamenipiga, yameniondoa huko, yameniondoa kwenye hilo taraja, yameniondoa kwenye kujihesabu hivyo. Sijihesabu kwa kwenye dira ya namna hiyo, wala mwelekeo wa namna hiyo. Ukiusema unasema labda mtu mwingine. Unayemsema mwenye sifa hizo anayestahili kusalimiwa kwa salamu ya aina hiyo hawezi kuwa mimi. Mambo yaliyonipata hayanifanyi niweze kujihesabu kwamba salamu hiyo yaweza kuwa yangu au yaweza kunistahili. Jina la Yesu libarikiwe. Kijana huyo anaitwa Gideon, kasalimiwa na malaika wa Bwana, anamwambia Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Ndivyo anavyomsalimia. Hajulikani ilikuwa mchana au asubuhi au jioni, lakini wamekutana kwa mara ya kwanza na ndivyo anavyomsalimia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Nami naomba nikusalimie asubuhi ya leo mtazamaji wangu, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Bwana yu pamoja nawe, ee mfanyabiashara hodari. Hata kama jana ulipata hasara, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Hata kama ulikuwa unataka kuacha ndoa yako asubuhi ya leo kwa sababu ya mmelala hamna amani, Bwana yu pamoja nawe. Ewe mwenye ndoa iliyofanikiwa, ewe mwenye ndoa yenye raha, hata kama ulifanya mtihani ukapata sifuri, Bwana yu pamoja nawe. Ewe mwenye akili njema, katika jina la Yesu, pokea salamu hiyo ya asubuhi ya leo. Utembee katika siku ya leo na salamu hiyo. Salamu hiyo ishepu dira yako, ikurudishe kwenye dira uliyokuwa unataka kuipoteza, ikurudishe mahali ambapo ulikuwa unataka kupahama, kumbe ndipo mahali Mungu amekuandalia. Ikurudishe kwenye kusudi ambalo ulitaka kulikimbia, kumbe ndilo kusudi Mungu aliyosababisha umbwe kwa ajili ya jambo hilo. Wakati huo Gideoni hajithamini tena. Mungu anamsalimia kibinafsi, yu pamoja nawe. Yeye anajikusanya na wengine wote. Anadhani dira yake ndio dira ya wengine wote. Anadhani ni upako wake ni upako wa wengine wote. Anadhani hatima yake ni hatima ya wengine wote. Anadhani wito wake ni wito wa wengine wote. Yeye badala ya kupokea kama yeye aliyesalimiwa, yeye ni shujaa, anasema kama Bwana yuko pamoja nasi. Mungu hajasema Bwana yu pamoja nanyi enyi mashujaa. Amesema Bwana yu pamoja nawe e shujaa. Hakusema Bwana yu pamoja nanyi enyi mashujaa. Sasa yeye anapojibu Anajibu, kama Bwana yuko pamoja nasi. Nani kasema Bwana yuko pamoja nanyi? Bwana amesema Bwana yuko pamoja nawe. Ni wewe unayeambiwa, sio ninyi mnaoambiwa. Unaambiwa wewe, sio ninyi. Usiunganishe ujumbe wako kutoka kwa Bwana ukauunganisha na watu wengine. Usiunganishe wito wako kutoka kwa Bwana ukauunganisha na watu wengine. Usiunganishe misheni ya kimungu kwenye maisha yako ukaiunganisha na watu wengine. Usiunganishe dira ya kimungu kwenye maisha yako ukaiunganisha na watu wengine. Usiunganishe mwelekeo wa kimungu wa maisha yako ukauunganisha na watu wengine. Yeye alichokosea na alipokuwa anataka kupotea ni kwa sababu aliunganisha hatima yake na watu wengine. Kumbe hatima yake ni ya kwake. Mungu anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Yeye anajibu, Bwana kama yuko pamoja nasi. Hakusema nanyi, amesema nawe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana yu pamoja nawe wewe. Mungu anakuambia wewe. Maneno ya asubuhi ya leo yanakuja kwako, sio kwenu. Ujumbe anayetakiwa arudi kwenye dira ni wewe, sio ninyi. Anatakiwa arudi kwenye kusudi la Mungu ni wewe, sio ninyi. Anatakiwa arudi kwenye wito wa kimungu ulioko kwenye maisha yake ni wewe, sio ninyi. Anayetakiwa atengeneze ndoa yake iliyoharibika ni wewe, sio wewe na mke wako au wewe na mume wako, ni wewe. Wewe ndio rudishe vizuri mahali pako ndoa yake, sio ninyi, wewe. Anayetakiwa arudi kwenye nafasi yake kwenye masomo yake, sio wazazi wako na walimu wako, ni wewe. Wewe mwanafunzi, rudi kwenye nafasi yako vizuri, usilaumu wazazi wala walimu. Jina la Yesu libarikiwe. Wala anayetakiwa kae vizuri na Mungu ni wewe, wala sio kanisa wala wachungaji. Usiunganishe washirika wenzangu wameharibika hivi, wamefanya hivi, na mimi ndio nimepoteza uelekeo. Sijui wahubiri wamegeuka hivi wakageuka vile, na mimi nimepoteza uelekeo. Anayetakiwa kurudi kwenye uelekeo ni wewe, sio wewe pamoja na wao. Wewe, Mungu akurudishe kwenye uelekeo, na neno hili la asubuhi ya leo likurudishe kwenye uelekeo. Yule kijana akaambiwa alipoongea maneno yake, kama Bwana yu pamoja nasi, mbona haya yanatokea? Hakujibiwa yanatokea kwa sababu gani, wala kwa sababu ninyi sijui ninyi wangapi. Mungu hakuongelea hayo. Akajibiwa tena mara ya pili, nenda kwa uwezo wako huu, wako sio wenu, sio nendeni kwa uwezo wenu huu. Aliambiwa nenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli kutoka katika mikono ya Midiani. Wewe nenda, sio ninyi mwende. Kaenda kaita watu wengi sana, 32,000. Mungu akamwambia sitaki hao wote. Jina la Yesu libarikiwe. Nina wewe, sitaki hao wote. Mungu akamwambia punguza hao. Kapunguza, akabakia 10,000. Mungu akamwambia hata hao ni wengi, siwataki hao wote, punguza na hao. Walipobakia 300, Mungu akamwambia kwa hao nitakutumia. Nitakutumia kwa sababu kusudi langu liko kwako. Wewe ndo unatakiwa ukae kwenye uelekeo, ujitambue wewe ni nani. Umepoteza uelekeo, umeacha nafasi yako, umeacha kusudi lako la kuumbwa kwako, la kuitwa kwako, kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya majaribu, kwa sababu ya magumu, kwa sababu ya changamoto, kwa sababu kukutana mambo hukutarajia, halafu umeacha, unataka kuhalalisha, unaunganisha na watu wengine kwamba wamehusika kukufanya uwe ulivyo, kufanya uelekeo unakoelekea. Sio kweli. Mungu anataka urudi kwenye uelekeo. Wewe utajiita maskini, Mungu anakuita shujaa. Utajiita kabila la chini kabisa, kama Gideoni, Mungu bado atasema wewe ni shujaa, nenda kwa uwezo huo. Kuna kitu Mungu anaona ndani mwako, lakini macho yako yameacha kukiona, kwa sababu mapito yamekufanya macho yapofuke. Huoni tena wewe ni nani, wala huoni tena uelekeo wako, huoni tena hatima yako, huoni tena kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Neno la asubuhi ya leo likurudishe hapo mahali kwa jina la Yesu Kristo, na uende ukafanikiwe na Mungu akutumie katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Baba Mwenyezi, naomba niseme asante kwa ajili ya wasikilizaji hawa.
Ambao asubuhi ya leo wamesikiliza ujumbe huu. Najua kuna watu walishaanza kuhama, walishajua maisha yameishia hapo, dira imepotea, dira ya maisha, makusudi, maono yamepotelea hapo. Lakini naomba katika jina la Yesu, asubuhi ya leo neno hili moja tu liwarudishe. Ni neno hili limrudisha Gideoni, neno kama hili ulimsalimia nalo Mariamu binti maskini katika kijiji cha Nazareti, ukamwambia salamu, wewe uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe, na maisha yake hayakubakia kama alivyokuwa. Mungu amsaidie na msikilizaji huyu, mama yule, kijana yule, mhubiri yule, mchungaji yule, mwanandoa yule, mfanya biashara yule, mkulima yule, mfugaji yule, ambao walitaka kupoteza uelekeo. Yesu Kristo wasaidie leo kwa neno hili moja ulilotamka. Kuna Mrumi alisema, ukisema neno moja tu najua mtumishi wangu atapona, na ulisema moja tu na mtumishi akapona. Baba, ninaomba kwa neno hili moja maisha ya kila mtu yarudi kwenye njia yake, kwa jina la Yesu, amen.